Haya ni majira ya asubuhi hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, ambapo leo inatarajiwa kutolewa hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambaye ni Silvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura, ambao wanashtakiwa na jamhuri kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo kosa hilo linadaiwa kufanyika katika duka la Mohamed Saad na kujichukulia zaidi ya shilingi milioni 2. Na kinachosubiriwa hivi sasa hapa mahakamani ni taratibu nyingine zifuate, ikiwemo hakimu kuingia ndani ili kuweza kusoma hukumu kama ambavyo aliweza kusema ataitoa hukumu hiyo hii leo. Ikumbuke kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya alisimamishwa kazi na Rais wa Tanzania Machi 12, 2021 kupisha uchunguzi wa tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili. Katika kesi hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha, upande wa jamhuri ulileta mashahidi takriban 11, lakini pia upande wa utetezi washtakiwa hao pia waliweza kugeuka kama mashahidi na kutoa ushahidi wao mahakamani. Update zaidi kuhusiana na kesi hii tutakuletea hapa hapa mahakamani. Ayo TV pamoja na millardayo.com iko hapa na imeweka kambi katika kufuatilia, na baadaye tutakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa mahakamani kwa kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea kwenye hukumu hii. Kwa hiyo endelea kukaa karibu na Ayo TV ili uweze kupata update. Timu nzima ya Ayo TV pamoja na millardayo.com iko hapa, yuko Mudi TZA, yuko Baraka, yuko Zuch na mimi mwenyewe naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Kaa hapo hapo ili baadaye tutakuletea matangazo ya moja kwa moja ya kile kinachoendelea mahakamani.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.